Wanasema hujafa hujaumbika. Edgard John Augustine aka Bionic Body. Huyu bwana akiwa na umri wa miaka 4 tu alipata majanga makubwa yaliyopelekea kupoteza miguu yote miwili kwa ajali ya gari. Hii ni taarifa ya kuhuzunisha na kusikitisha sana, lakini ina mafunzo makubwa ndani yake. Na kuomba na kusihi sana sana sana, jitahidi uitizame ama uisikilize mpaka mwisho, utajifunza kitu. Huyu kutoka kuvunjika miguu yote miwili mpaka kusimama na kuwa mtunisha misuli maarufu duniani ni jambo kubwa la kujifunza ambalo nadhani litakushangaza. Wote yeye na kaka yake walipoteza damu nyingi sana kabla ya kufikishwa hospitalini, nusura apoteze uhai. Lakini ya Mungu mwengi, baada ya miaka kadhaa kupona, alianza kukubaliana na maisha mapya na maisha mapya ya kutokuwa na miguu. Edgard John ndipo alipogundua kwamba kuna mtindo mpya wa maisha ambao anaweza kuishi akiwa kama mtunisha misuli na mbeba vyuma. Mwaka 2015 aliibuka kuwa mshindi barani Ulaya, yaani European Champion, ambaye alikuwa ni FBB Wheelchair Bodybuilding Champion ndani ya mwaka 2015. Lakini pia huyu alikuwa ni social media celebrity and fitness icon, yani akiwa ni mtunisha misuli, ni mtu maarufu ambaye amepewa tuzo pia ya kuwa mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ilikuwaje ikafikia mafanikio yote haya wakati hakuwa na miguu kabisa? Sasa ifuatayo ni historia yake ambaye nimekuandalia. Hakika hapa ndipo ambapo utajifunza kitu, ndugu mpenzi mtazamaji. Na kusihi tena na kuomba isikilize na ifuatilie mpaka mwisho hii video, utajifunza kitu kikubwa sana. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, mwishoni mwa hii video pia nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe. Nimekuwekea alama ya Hatua TV ambayo ukigusa itakupeleka kwenye uwanja moja kwa moja kusubscribe. Hapo utasubscribe kisha na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Edgard John alizaliwa mwaka 1985 huko Guyana, Amerika ya Kusini. Na katika miaka mitatu ya awali alikuwa kama watoto wengine wa kawaida tu wenye miguu yote miwili, wenye nguvu, furaha na kucheza na wenzie. Usiku mmoja mama yake Edgard, ambaye ni maarufu kwa jina la Bionic Body, alikuwa anaendesha gari ikiwa na mwanae ndani yake, Edgard pamoja na dada yake. Kidogo alipoteza uelekeo na kusababisha kutokea ajali mbaya zaidi ya gari. Yeye alikuwa ameumia vibaya sana katika miguu yake, na wakati huo yeye na kaka yake walipoteza fahamu hapo hapo. Walipozinduka, walimsikia mama yao akipiga kelele na kuona damu imetapakaa kila mahali. Anasema hivi, namnukuu, "Kulikuwa na damu kila mahali, na kuanzia kwenye magoti kwenda chini ya miguu yangu yote ilikuwa imeshakatika. Kaka yangu aliyekuwa amekaa pembeni yangu naye alipoteza mguu mmoja. Hakika sijawahi kusahau siku hii." Mwisho wa kumnukuu. Kutokana na maelezo ya Bionic Body mwenyewe, anasema yeye na kaka yake walikuwa na mama yao, na kwa bahati kubwa sana mama yao alikuwa hai na wao pia hawakufariki, isipokuwa tu kiwango kikubwa sana cha damu kilimwagika na walipoteza. Hivyo wanamshukuru Mungu kwa sababu ilitakiwa wafe kabisa kwa kiwango cha damu iliyokuwa imeshapotea. Mama yao pia alivunjika vunjika vibaya vidole vyake, na Edgard anasema tangu ajali hiyo ilipotokea mama yao pia hana uwezo wa kutembea vyema. Anasema amekuwa ni mtu wa kujilaumu sana kwamba yeye ndiye chanzo cha ajali iliyotokea. Lakini mwanaye Edgard, kwa kuwa anajua kwamba mama yao hakuwa na kosa lolote, hivyo humtia moyo na kumsihi asijilaumu. Lakini alianza vipi maisha mapya ya bila miguu? Anasema baada tu ya kuruhusiwa kutoka katika hospitali, familia yake walianza kumtafutia vifaa vya kumsaidia katika ulemavu wake.
Na kwa bahati njema sana walipata senta moja ama kituo kimoja ambacho ni cha matibabu ya watu ambao wanakuwa na upotevu wa viungo. Kama si matibabu basi marekebisho kabisa ya viungo. Anasema kituo hicho kilikuwa ni kwa ajili ya maveterani wa kivita iliyokuwa inapatikana kusini mwa Paris iliyoitwa Val de Marne. Edgard alikaa katika kituo hicho kwa mwaka mmoja akijifunza namna ya kutembea kwa miguu ya bandia. Anasema kutengeneza balance ya mwili wake na kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anasema mwaka huo mmoja wote ulikuwa akitembelea kiti cha matahiri, yaani wheelchair. Ananukuliwa pia hapa akisema, kitu kigumu kutembelea ni kutembea kwa miguu ya bandia. Anasema kutembea na miguu ya bandia si ngumu, ila kazi ngumu zaidi ni kutafuta balance ya mwili. Tofauti na miguu ya kawaida ama miguu halisi, miguu ya bandia inakuhitaji ujifunze pia namna ya kutafuta ama na kutengeneza balance ya mwili. Anasema kwa mfano, nisipopata kitu cha kujishikiza kwa ajili ya kujishikilia, basi huwa naanguka kabisa. Kwa mfano, nikiwa kwenye basi au treni, nikikosa kitu cha kujishikilia huwa naanguka. Anasema maisha ya ujana kwake yalikuwa ni changamoto kidogo, kwani haikuwa rahisi kwake kukabiliana na ujana na mambo yote ambayo hasa akiwa katika hali ya ulemavu. Maana si wote waliokuwa wakimuelewa na kumuonea huruma kwa hali aliyonayo. Baadhi walimbeza na kumcheka sana, lakini wengine walimtia moyo na kumsaidia pale anapohitaji msaada. Lakini wanasema the rest is history. Baada ya kumaliza high school huko kwao French Guiana, Amerika ya Kusini, Edgard aliondoka na kwenda Ufaransa kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Na huko sasa ndiko alikokuja kugundua mapenzi yake ya gym na kuanza kunyanyua vyuma. Anasema awali hakuwa maarufu kama alivyokuwa maarufu sasa, isipokuwa umaarufu ulikuja mara baada ya kukutana na mwandishi wa habari ambaye alikuwa anapenda kupiga picha na akaja akapiga picha katika gym yao. Anasema mwandishi huyo alistaajabu sana kuona sina miguu lakini nanyanyua vyema. Na alipokuwa ananyanyua vyema vyangu aliomba anipige picha ili basi abandike ama achapishe katika ukurasa wake wa Facebook. Anasema sikuwa na hiana, nikamruhusu. Baada ya hapo ndipo umaarufu ukanijia na kuwa mtu ambaye ni kama icon mpaka kupata tuzo zote hizo katika bara la Ulaya. Anasema mpaka mwaka 2016 nilikuwa na wafuasi zaidi ya 20,000 katika mtandao wa Facebook, huku pia nikiwa na wafuasi zaidi ya 65,000 katika ukurasa wangu wa Instagram. Bado pia nikiwa nimepata dili mbalimbali za kufundisha, kuzungumza na watu, kuhamasisha, lakini pia nimeoa na nina watoto wangu kabisa. Hivyo ujumbe wangu kwenu ni kwamba ulemavu hauwezi kukufanya ushindwe kufikia ndoto zako. Edgard John aligundua fursa katika ulemavu wake. Hakusema kwa sababu nimepoteza miguu basi nikae chini. Hapana, alitumia nafasi hiyo kujulikana na kutangaza jina lake. Nini maoni yako kwa yule ambaye yupo katika kijiji chako amekata tamaa na anahisi hawezi kufanya lolote? Basi mshirikishe video hii kwamba yeye hayuko peke yake. Kutoka kuvunja miguu mpaka kuwa mtunisha misuli maarufu duniani si jambo dogo. Mpaka mwanzo hata sasa naamini kuna jambo kubwa zaidi ulilojifunza. Kama nilivyokujulisha awali, pembeni nimekuwekea alama ya nembo yetu ya Hatua TV. Iguse hiyo kwa ajili ya kusubscribe na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.